Mimi nataka kufahamu toka mwaka umeanza ni zawadi gani ambayo umeipokea, iwe kubwa iwe ndogo. Tuambie tu hapo, mwaka huu bwana, mimi nilipata zawadi hii na hii na hii, au mwaka huu mpaka kipindi hiki hapa mwezi huu wa 4 sijapokea chochote kile. Dondoka kwenye uwanja wa comment kupitia SamMisago TV. Lakini tulimshuhudia juzi kati hapa Bilevo Baba Balevo akimkabidhi bosi wake zawadi ya speaker, na alitusanua kwamba hii speaker amenunua zaidi ya 1,500,000. Sasa Diamond akasema ni msimu mzuri huu, basi zawadi ziendelee kuja na kuja tena. Kwa hiyo tumeshuhudia zawadi tofauti tofauti ambazo zimewekwa kwenye mitandao ya kijamii, na hii ni nyingine tena kutoka kwa mfanyakazi wake anayefahamika kama Juma Lokole ambaye alionekana kumkabidhi Diamond Platnumz zawadi. Na huu ni msimu au tuko kwenye kipindi cha mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, so ni zawadi nzuri kwa sababu amesema atakuwa anaitumia kwenye sala na kupata sawabu pia. So hiki ndicho ambacho Juma Lokole ameweza kumpatia Diamond Platnumz kama zawadi kwenye kipindi hiki hapa cha mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tuambie hapo wewe ni zawadi gani na gani umewahi kuzipokea tangu mwaka umeanza. Nazungumzia mwaka 2023, tuko mwezi wa 4. Dondoka hapo kwenye uwanja wa comment kupitia SamMisago TV tuambie, lakini chukua time yako kuweza kuishuhudia video clip ya Diamond Platnumz akipokea zawadi zake na kile ambacho alikizungumza baada ya kupewa. Na kukumbusha usiache kuchagua Farasi application kama application namba 1 ya usafiri. Download sasa hivi kwa nayo kwenye simu, request, zunguka Dar es Salaam alafu utafaidika tu. Utanishukuru baadaye. Kuna Farasi Miles, kuna offer tofauti tofauti kwa ajili yako. Download Farasi uendelee kufaidika, uenjoy usafiri wa bei nafuu.
Kutoka kwa ndugu yangu Juma, nakushukuru sana.
Asante.
Jamani, vitu hivi ndio vya kutuleteana jamani, ndio vitu vya Mungu kuleteana, especially katika mwezi kama huu, na sio tu mwezi, hata mwezi ukiendelea mbele. Nakushukuru sana.
Haya, shukrani.
Asante sana.
Sababu kuna swali tumekuletea kitu kilicho chema.
Kweli. Kweli.
Mungu akuongoze kwa kila kitu.
Nimefurahi sana.
Eti asante sana.
Sana. Kutoka kwa ndugu yangu Juma, nakushukuru sana.
Asante.
Jamani, vitu hivi ndio vya kutuleteana jamani, ndio vitu vya Mungu kuleteana, especially katika mwezi kama huu, na sio tu mwezi, hata mwezi ukiendelea mbele. Nakushukuru sana.
Haya, shukrani.
Asante sana.
Sababu kuna swali tumekuletea kitu kilicho chema.
Kweli. Kweli.
Mungu akuongoze kwa kila kitu.
Nimefurahi sana.
Eti asante sana.